Naam, hujambo na karibu. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia mahala popote ulipo. Karibu tena, imekuwa ni wakaa mrefu tangia tuweze kujumuika pamoja nawe. Ni matumaini yangu kwamba Jalali ameweza kukuridhia na kukuomba uweze kupiga subscription, kuweza kulike pamoja na kushare. Taifa la Kenya la kumbwa na maandamano siku ya Jumatano ya leo, ambapo basi siku nzima pamekuwa ni maandamano, ni kimbia ni mguu niponye, na basi ni vitoa machozi kila mahali, huku kaunti takriban 25 zikishuhudia maandamano. Wakenya ambao wakiongozwa na muungano wa Azimio waliweza kuandamana kwa kile ambacho kinasemekana ni kuhakikisha kwamba Wakenya ama serikali ya Kenya Kwanza kupitia Rais William Ruto na naibu Rais Rigathi Gachagua inasikia kilio na kuweza kutoa mswada wa kifedha ambao umeleta utata hapa nchini Kenya, pamoja na kuhakikisha fika kuwa gharama ya maisha imeenda chini, ikikadiriwa fika kuwa kila uchao bei ya bidhaa muhimu kama vile unga, mafuta yani vinaendelea kupanda kila uchao. Swali ambalo linasalia kujulishwa ama kuulizwa na kuulizwa na wengi ni je, maandamano yatakuwa suluhu? Uharibifu wa mali ambao unaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya itakuwa ni suluhu kwa kile ambacho kinakumba Wakenya na wale ambao wanaendelea kupoteza maisha yao katika maandamano hayo, ikizingatiwa fika kuwa hata hadi wakawa sasa maandamano ambayo yaliweza kufanywa wiki jana ama wa Sabasaba yaliweza kusababisha vifo vya watu wengi, huku ya leo yakisababisha vifo takriban watu watatu hadi wakawa sasa. Na tukisalia kusikia na makuu, inasemekana kwamba vifo hivyo huenda vikapanda ama vikaongezeka, kuzingatia kwamba kumekuwa na fujo na vurugu kubwa maeneo mengi hapa nchini Kenya, ikisemekana kwamba takriban kaunti 25 kuliweza kushuhudiwa maandamano ambapo viongozi mbalimbali wa muungano wa Azimio waliongoza Wakenya, huku yale maandamano ambayo yalikuwa kwa ukubwa yakiwa ni hapa jiji kuu la Nairobi, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Kitui, kaunti ya Meru na kaunti nyingine Siaya na nyinginezo, huku basi Wakenya wakionekana kuonyesha ghadhabu, jambo ambalo linasalia kuwafunga wengi macho na kuweza kuleta mshangao mkubwa ni uharibifu wa mali, wizi ambao unashuhudiwa pamoja na uhuni ambao unaendelea. Ni je, ni kipi ambacho kitakuwa kinafanyika? Nani atakuwa anawafidia wale ambao wameingia hasara siku ya leo? Ni nani atakuwa anagharamika kuweza kumfidia mwanabiashara ambaye leo mali yake yaliweza kuporwa na wahuni wasiojulikana? Swala hili linasalia kuwa ni kitendawili na ni fumbo ambalo bado wa kupata wa kulifumbua. Jiunge nami Martin Moe nitakapokuwa na kutaarifu na kukuelezea bayana kipi ambacho kitakuwa kinashuhudiwa hapa nchini Kenya.